Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni kwamba uonevu na ukatili kwenye mtandao wa intaneti umefurutuada. UNICEF sasa yataka hatua zichukuliwe. Maelfu ya wakimbizi kutoka Nigeria waendelea kumiminika Cameroon. Na mashinani leo tutakuwa huko Kongo DRC. UNICEF mradi wa maji wanusuru watoto na kipindupindu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Leo tarehe 5 ya mwezi Februari mwaka 2019, nikikualika katika uchambuzi wa kina wa taarifa zetu mbalimbali. Katika kuelekea siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji wa watoto na wanawake na wasichana duniani FGM hapo kesho, nchini Tanzania, kituo ambacho ni kimbilio kwa watoto wanaokwepa mila hiyo potofu kimeendelea kuwaepusha watoto na mila hiyo na sasa wamekuwa ni mashuhuda. Tupate maelezo kamili na Assumpta Massoi.
Kituo hicho cha Masanga kilichopo mkoani Tarime mkoani Mara kinatoa mafunzo ya ukeketaji mbadala na tohara salama na ni kimbilio la watoto wanaokwepa mila hiyo. Mmoja wa wanufaika ni Elizabeth Magabe ambaye katika mahojiano na Bright Warren wa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA nchini Tanzania, ambao ni wafadhili wa kituo hicho, anasema alijiunga na kituo hicho mwaka 2012 lakini
Nilikuwa naishi na wazazi wangu wote, lakini baada ya babangu kufariki, aliyekuwa anasimamia upande wetu kupinga mambo ya ukeketaji, hapo ndipo tukaanza kupata changamoto, ambapo ilipofikia mwaka 2014 ndio kipindi ambacho tohara zilikuwa zimepamba moto. Ndipo dada yangu mmoja akawa anatoka shule, alipofika nyumbani likizo, ndo akawa amemforce akakamatwa na kupelekwa kukeketwa.
uwepo wake kwenye kituo hicho ulimnusuru na FGM na ameweza kuhitimu kidato cha nne na sasa ana ushauri.
Mimi kwa sasa najionea katika familia yangu, hata katika jamii yangu pia. Mimi naonekana sana mtu wa thamani na ninajikubali kwamba mimi ni wa thamani na naweza kukubalika kwa kila mtu. Pia nawashauri hata vijana kwamba mtoto wa kisasa ambaye hajakeketwa ni mtoto ambaye anaweza kuleta maendeleo makubwa sana katika jamii. Hata tukiangalia katika jamii yetu ya Kikurya, wasichana ambao wamekeketwa hawaleti maendeleo yoyote yale. Lakini katika upande wangu mimi naamini kwamba wasichana ambao hawajakeketwa tuko tayari kuleta maendeleo na tunaweza tukafanya kitu ambacho ni kikubwa sana katika jamii yetu.
Takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema kwamba hivi sasa kuna wanawake na wasichana zaidi ya milioni 200 duniani kote ambao wamekeketwa.
Katika kuadhimisha siku ya usalama mtandaoni, yani internet, hii leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetoa wito wa kuchukuliwa hatua ili kuzuia uonevu na ukatili mtandaoni kwa zaidi ya asilimia 70 ya watoto na vijana kote duniani. Maelezo kamili na Arnold Kayanda.
Katika taarifa yake, UNICEF imeonya kuhusu hatari zitokanazo na uonevu na ukatili huo kwa barubaru na vijana asilimia 70.6 wenye umri wa kati ya miaka 15 na 24 duniani, na kuongeza kuwa ikiwa ni miaka 30 baada ya kupitishwa mkataba kuhusu haki za mtoto, ni wakati wa kuelekeza nguvu kwenye haki za kidijitali za watoto. Wito huo uliotolewa katika siku ya usalama mtandaoni umekuja kufuatia utafiti uliofanywa na UNICEF ukihusisha vijana na kupokea majibu zaidi ya milioni 1 katika kipindi cha wiki 5 kutoka nchi zaidi ya 160 na mapendekezo kutoka kwenye mfululizo wa majadiliano ya vijana yajulikanayo kama End Violence yaliyofanyika dunia nzima. Katika utafiti huo, vijana wametoa majibu ya kina kuhusu nini wao na wazazi wao, walimu na watunga sera wanaweza kufanya ili kuwalinda, na suala la kutenda wema lilijitokeza kama moja ya hatua yenye nguvu na muhimu katika kuzuia uonevu na uonevu mitandaoni. Akizungumzia hilo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema, "Tumesikia kutoka kwa watoto na vijana kote ulimwenguni na wanachokisema kiko bayana. Mtandao wa internet umekuwa jangwa jema, na ndiyo sababu katika siku hii ya usalama wa mtandao wa internet, UNICEF inamkaribisha kila mmoja, vijana na wazee, kuwa wema mtandaoni na kutoa wito wa hatua madhubuti kufanya mtandao wa internet kuwa mahala salama kwa kila mtu."
Punde tutaelekea mashinani ambapo hii leo tunabisha hodi huko jimboni Luabada nchini Kongo DRC. Salia papo hapo.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Na kukumbusha, tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali, utasikia makala na pia kujifunza Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na taarifa zetu. Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR nchini Cameroon limesema linaendelea kupokea maelfu ya wakimbizi kutoka Nigeria ambao wanakimbilia nchini Cameroon kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na kundi la Boko Haram. UNHCR imesema baadhi yao wameshafungasha mirago zaidi ya mara 5 hadi mara 10 kwa sababu hawana njia nyingine zaidi ya kujinusuru ili kusaka usalama. Grace Kaneiya anafafanua.
Ni sauti za purukushani za wakimbizi walioko safarini kuelekea Cameroon wakitokea Nigeria. Wakimbizi hawa wanaonekana na virago vyao, iwe kwenye mkokoteni au kichwani. Watoto, wanawake kwa wanaume, wote lengo ni kusaka maeneo salama. Wanakimbia machafuko kutoka eneo la Ran lililoko kilomita 7 kutoka kituo cha mpakani cha Cameroon. Mmoja wa wakimbizi hao kutoka Nigeria ni Kilu Malum Modu.
Dada halas huma gomo kare hanan bogo asker kula hanana ga laimo kare hanan bogo galena aina he kubaren mo halu aina malena salam halas huma kula gomo merogo ana kula lamena kare hanena bagena.
Wakati wanajeshi waliondoka, hatukuwa na namna nyingine isipokuwa kuondoka. Hatukuwa na chochote cha kujikinga, kwa hiyo ilikuwa bora kuondoka.
Naye Hebibi Taujum aliwasili kutoka Ran na hakukosa simulizi ya walichoshuhudia.
Boko Haram waliwaua watu wengi, tulifika hapa siku 6 zilizopita.
Wakimbizi wanawasili na kupokelewa na UNHCR ambayo inawapatia makazi katika kambi ya muda. Git Van de Castile ni mwakilishi wa shirika hilo nchini Cameroon.
So we have still a lot of challenges, but we bring in more people, and
Licha ya kwamba tuna changamoto nyingi, lakini tunawaleta watu zaidi, na kwa sasa wafanyakazi wenzangu wameweza kujumuisha idadi kwa muda mfupi, ambapo katika kipindi cha miezi 3 ijayo UNHCR itahitaji takribani kati ya dola milioni 10 na 11.
just to show you, I mean, my colleagues have been able in a very quick time to make the calculation. My colleagues have been able in a very quick time to make the calculation. I can tell you that in the coming 3 months, the emergency will need about 10 and $11 million.
Mwezi Januari mwaka huu 2019, Umoja wa Mataifa kwa ushirikiano na serikali ya Cameroon na wadau walitoa tangazo la mahitaji ya kibinadamu ambayo yanalenga nchi nzima ikiwemo maeneo ambayo yameathiriwa na Boko Haram. Takriban watu milioni 4.3 kutoka Cameroon, wengi wakiwa ni wanawake na watoto, wana mahitaji ya dharura.
Na umewadia sasa wakati wa kuelekea mashinani, ambapo leo tunakwenda kwenye eneo la Lubudi, jimbo la Lualaba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tunakutana naye Lisite Mshango akielezea jinsi mradi wa maji wa shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF nchini humo ulivyonusuru watoto wao na ugonjwa wa kipindupindu.
Jina langu niko Mashingo Lizeti, niko na miaka 31, nazali watoto 5. Mimi naishi Molubinda 3. Miaka ya zamani tulikuwa mateso mkubwa, kumai kulikuwa kwa mbali, tuko na shota tena mai hapa mtoni, ponozea vitu vya mbalimbali mavi nini banyoka tuko na kuna vinaleta mikrobe mtumbo ya watoto biko na kula kwara na kutapika. Kwa wakati walituletea tu mpompi, watoto waanza kuna mai ya kumpompi majare na kutapika bila kachika tulikia paka na fievre.
Naam, shukrani kwa maoni hayo, na ni kutoka mashinani, na ndivyo tunahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Tukutane tena kesho kwa taarifa nyingine mbalimbali, na kusitembelea wavuti wetu news.un.org/sw, unaweza kupata taarifa zingine mbalimbali. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha, asante sana na kwa heri kutoka New York.